Ladies and gentlemen, kuanzia jana usiku nchini Kenya kumekuwa na protest ambayo ilikuwa inaendelea kwa sababu ya Natembeya ambaye alishikwa jana na maofisa wa DCI na EACC, alright? Jana usiku tuliona sehemu nyingi kama Kibra pale Githurai na sehemu zingine kulikuwa na protest, especially pia sehemu za Western ambayo watu walikuwa wanaandamana wakisema kwamba wanataka kiongozi wao, lakini pia asubuhi hii ya leo kuna sehemu ambazo kumekuwa na protest especially kule Kitale, lakini pia inasemekana kwamba sasa hivi as we speaking Kayole imeanza kuwaka na watu wana protest pia. Hichi ni kitu ambacho Gachagua tayari alikuwa amesema, lakini ladies and gentlemen, kando na hiyo pia na tunataka tuzungumzie vitu ambavyo vinafanyika kwenye nchi hii. Moja kati ya vitu tutazungumzia ni kitu ambacho Sifuna alisema akiwa pale Migori, ambaye imeleta issue sana kwenye chama cha UDA, na pia Cleophas Malala ambaye ametoa tamko siku ya leo na kusema kwamba tangu wa launch party cha DCP 2.8 million Kenyans tayari wameditch party cha UDA na kujoin DCP na chama zingine tofauti. Right? Ladies and gentlemen, we also have our agent mwenye kila siku anatutafutia information ambayo inafanyika kule State House, vile vitu ambavyo vinafanyika kule anakuja anatuambia, na tuko na ripoti ambayo inahusu Kindiki, ripoti ambayo inahusu Rais William Ruto na wandani wake. Kwa hiyo we have a lot to discuss, lakini kabla tufike hapo, labda ni kuombe kwamba support kubwa sana na kuomba unipatie ni kusubscribe kwenye channel hii, lakini pia kama umesubscribe, naomba ulike video hii ndio tufikie wengi. Ladies and gentlemen, pia ni kuombe dakika zako mbili ni kuchezee video hii ya mdada ambaye alikuja akatuomba msaada na tumekuwa tukimsupport. Let me say thank you very much kwa wale watu ambao tayari wamemsupport kwa kile kidogo ambacho wanapata. So nataka uangalie video hii then we come back.
Na Cynthia Muyesu, nilikuwa nimeolewa, tukaishi na bwanangu, tukakuja tukabarikiwa na huyu mtoto mwenye mnamuona hapa, huyu msichana. Tukaishi vizuri, tukakuja tukabarikiwa na aka kijana kenye mnaona nimebeba aka. Tukaendelea tu kuishi vizuri na mzee wangu, ikafika mahali kazi ikaisha. Mzee kazi kuisha, tukaendelea tu kuishi na hiyo maisha tu, tukaanza tu kuteseka. Nikakuja nikashika mimba ingine. Mzee venye alikuja kujua ikiwa na miezi 3, mzee akanitoroka, akaenda. Nikabaki na watoto wangu wenye mnawaona tu hivi na hii mimba. Siwezi enda kibarua, siwezi fulia mtu, sina kazi, sina pesa, sina chochote. Majirani wananisaidia chakula, mpaka wamefika mahali wamechoka, wakaamua kunichangia pesa. Nikarudi mashinani. Kufika mashinani, sina wazazi huku, sina nyumba, sina pa kukaa. Nikakutana tu na jirani mwema tu, akanipatia kaka nyumba kenye mnaona hapa, tunakaa ndani, lakini bado kananyesha. Hatuna hata mattress. Mattress tuliuza juu ya landlord kutusumbua na rent. Sasa niko tu hapa naishi kwa hii nyumba, hatuna hata chakula, sina mbele wala nyuma. Watoto wangu wanateseka, huyu haendi shule, huyu mwingine mdogo nafaa kunywa maziwa na hakuna hata maziwa, sina hata hiyo shilingi. Mimi mwenyewe nateseka. Hata mwenye nyumba amesema amenipa wiki 2, nilikuwa nimejipanga tafuta mahali pa kuenda. Naomba tu mnisaidie, mnisaidie na huyu mtoto aweze kuenda shule, nisaidie tu. Watoto wangu hawana hata chakula, hawana hata mavazi. Mwenye mnaniona tu na hiyo ujauzito, nashindwa nifanye aje, nitoe ama nifanye aje. Mnisaidie tu, naomba usaidizi, naomba.
Now, ladies and gentlemen, Cynthia ni mwanadada ambaye kiukweli ukimwangalia ana matatizo, na sisi kama team Madini Classic, mimi nilikuja kwenu na nikawaomba kwamba tumsupport, na already tulikuwa tumeanza challenge ya 200 Kenyan shillings kwa hiyo namba ambayo imeandikwa hapo, na nashukuru Mwenyezi Mungu kuna watu ambao tayari wametoa, na kama pia unapanga kutoa, labda niseme Mwenyezi Mungu akubariki, kwa sababu na mtu akija na kuomba support kwetu, kikubwa ambacho tunafanya ni kumsupport. Alright. Ladies and gentlemen, sijui tuanzie wapi, lakini wacha tuanze na protest ambayo inaendelea sasa hivi. Inasemekana kwamba sasa hivi Natembeya yuko kule Milimani Law Court ambayo pia ameenda kufanyiwa questioning, investigations bado zinaendelea kama kawaida. Jana hakuachiliwa, right? Bado alikuwa detained kwa maswali mengi ambayo bado EACC officials wanataka wamuulize kulingana na vile vitu ambavyo vilifanyika. Kwa hiyo sasa hivi watu wa Kitale wameanza kuprotest kusema kwamba wao wanataka kiongozi wao, na pia sehemu ya Kayole imeonekana kwamba kuna watu ambao wamejitokeza kwa street na kusema kwamba RUTO must go, ndio chant ambayo inaendelea.
Tumesimama karibu na Masinde Muliro, si ndio? Na tunasema kwamba Masinde Muliro alipigania uongozi wa Kenya, si ndio? Na tunasema kwamba George Natembeya ni Masinde Muliro wa pili. Na sisi kama Trans Nzoia hatutaki upuzi. Yeye Kasongo, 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 Kasongo alema ache kunyere. Ache Sugoi, Sugoi. Yeye Sugoi, Sugoi, Sugoi. Yeye Farouk, Farouk, Farouk. Kasongo alema alema ache kunyere. Ache kunyere. Ache kunyere. Yeye Masinde, Masinde, Kasongo. Yeye Kasongo, Kasongo, Kasongo. Yeye one time, one time.
Kando na hiyo, ladies and gentlemen, Cleophas Malala amesema kwamba chama cha UDA sasa hivi inakumbana na uzito mkubwa sana, watu kutoka kwenye chama ever since watangaze rasmi chama chao cha DCP, ambayo ameeleza na kusema kwamba 2.8 million Kenyans tayari wameditch party cha UDA na kujoin DCP na vyama vingine, alright? Hicho ndo kitu amesema sasa hivi kwenye ripoti ambayo nitakuwekea hapa kwenye screen uione pia na wewe, kwa sababu kazi yangu kubwa ni kuletea ripoti ambayo inafaa. Ladies and gentlemen, before we get into the main thing, kitu ambacho nataka kuzungumzia, alright? Last week Sifuna alikuwa pale Migori ambayo walikuwa wameenda, I think ilikuwa ni harambee ya kusupport vijana watu wa pikipiki na vijana ambao wanainuka kwa biashara zao, na wakati alipewa nafasi kuzungumza alisema kwamba yeye haja agree na watu wa UDA kwamba kuna kitu kama kufanya kazi na kumsupport William Ruto. Sifuna alisema vizuri kwamba kama watu wa UDA wanaamini kuna broad-based government, basi 2027 they should back up Raila, kwamba Raila ndo apeperushe bendera ya uongozi ya kiti cha urais ili watu wa UDA wamsupport wakitaka kuamini kuna kitu ambacho kinaitwa broad-based government, right? Issue hii ambayo Sifuna alizungumzia, nataka nikuchezee hiyo video, lakini issue hii ambayo Sifuna alizungumzia imeleta issues nyingi sana kwenye chama cha UDA. Sikiliza video hii ya Sifuna, then we come back.
Watu ya broad based wamekaa hapa wasikie tena. Mimi sijui kitu inaitwa broad based, sijui. Na kama mnapenda hii broad based sana, leo ndio mnatuambia vile mnapenda Raila Odinga. Nataka tujaribu kitu. Kama mnapenda hii broad based sana, na wewe Kiborek umesema wakati kazi iliwashinda Ruto akakuja kutafuta Raila, yeye ndiye ameshikilia hii serikali. Kwa hivyo 2027 Ruto arudi nyuma ya baba, ndio tujue broad based inafanya, si ndio? Hiyo ndio broad based pekee Sifuna atatambua. Ruto amalize 2027 awachie baba, kwa sababu baba ndiye anafanya kazi saa hii, si ndio? Ala, hii watu namna gani? Mimi nataka mkae ngangari, na mliniona pale wakati ambapo tunaandikishana MOU. Hiyo MOU nimeisoma, nimeielewa na nitawaelezea inasema nini. MOU haikusema kwamba chama cha ODM hakitasimamisha mtu 2027. MOU inasema, Mheshimiwa Cheruiyot, ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza itaheshimu katiba na sheria zote. Tukiwa hapa tunazungumza leo, mumezungumza kuhusu kiwanda chenu hapa cha Sony.
Sisi tunasema we have no problem with investors. What we need is transparency, kwa sababu that is what the constitution says. Huwezi kukuwa na visa vya utovu wa usalama Kenya hii. Juzi nyinyi mnajua tumemzika mbunge wa Kasipul ambaye amepigwa risasi na watu ambao mpaka leo hatujaambiwa nani alituma wale wahuni kupiga Mheshimiwa Ong'ondo Were risasi. Leo wakati tumekaa hapa tu, nimeona breaking news, ndugu yetu Peter Salasya alikuwa anaenda kwa barabara ya Isiolo kwenda Nanyuki, amevamiwa na watu ambao hawajulikani, wamepiga gari yake miguu risasi. Yeye mwenyewe inasemekana ameshikwa na hatujui ameshikwa na kina nani. Sasa watu ya broad based wakuje hapa watuelezee kama hiyo ndio tulikubaliana.
Tangu Prime Minister na rais wetu washikane na waseme tunataka Kenya ambaye ni moja. Wakati ya siasa itafika, wakati ya siasa bado haijafika. Siku ile itafika, si tutakimbia wote. Mimi nimemsikia katibu amesema ODM itakuwa na presidential candidate. Hiyo ni muhimu, lazima ikuwe nayo. Lakini ile swali ingependa niwaulize hao, ni mara ya kwanza kukuwa na presidential candidate? Kwa hivyo hakuna miujiza kukuwa na presidential candidate. Ile ya muhimu ni watashinda. Lazima utafute marafiki ambao ukishikana nao unafika ndani ya serikali, na marafiki ni kama hawa ambao wako hapa. Si wewe unajua title ile kubwa baba anabeba Kenya hii, si ni prime minister? Ndio baba aitwe prime minister. Tulikuwa kando ama tulikuwa ndani na yeye? Si tulikuwa ndani? Tangu kelele kelele ipigwe pigwe tukaenda kando, si maneno iliharibika kidogo. Sasa tunataka tushikanishe ili yazidi hata zaidi ya hiyo prime minister. Kuna makosa hapo? Ni vizuri mnatukaribisha tutembee pamoja, tubebe mzigo na tuinue wananchi wetu.
Ladies and gentlemen, after Sifuna kuzungumza hivi, inaonekana kwamba watu wa UDA wameanza kufeel kwamba ODM wanajitoa kwa vitu muhimu ambavyo serikali inahitaji kwao, kama watu ambao waliketi chini wakaagree wakasema kwamba wanafaa kufanya kazi pamoja. Na moja kati ya wale watu ambao wamezungumza ni Alice Wahome ambaye ni CS wa Lands, alright? Alizungumza na kusema kwamba anawaomba watu ambao wanashirikiana nao, that is ODM, wafanye kazi pamoja na wakuwe pamoja, wasikuwe watu ambao hawaaminiki, alright? So I think ni kwa sababu ya kitu Sifuna alisema ndo inafanya watu wa UDA wanaanza kufeel ni kama kiukweli walisign broad based deal, walisign the MOU. Inasemekana kwamba wote wako kwenye broad based government, lakini ukiangalia kwa makini ni there is a way wanajitoa, alright? Hebu msikize akizungumza.
Marafiki wetu wale tumeungana kuform broad based government ni BBG, yeah? Hata wao, some of them are confused because they have never been in government. This is the first time, and that is because William Ruto has agreed to share government with the opposition. Wengine wanasema wao ni mawaziri, wanasema ni mawaziri ama sijui wamekuja kutusupport, but they are not in government. You can't have your cake and eat it. You can't have your cake. Huwezi. What am I saying? I'm saying ODM and UDA na affiliated parties of UDA wako kwa broad-based government. Na it is not possible for ODM now to say they are not in government. Hiyo haieleweki. Vile tiguo mekuo kana matirĩ kuo. They are either in or out. As far as I'm concerned, because I sit in cabinet, they are in government.
Alright, ladies and gentlemen, put that aside, alright? Hiyo itakuwa ni wasiwasi katika chama cha UDA na watu wa William Ruto ambao sasa hivi wameanza kufeel kwamba kuna vile broad-based partners ambao ni Raila Amolo Odinga na timu yake ni kama wanalegea, ni kama ana sense kuna red flags nyingi sana when it comes to the support ambayo ilifanya wakasign MOU na kukuja pamoja na kutaka kufanya kazi pamoja. Now, ladies and gentlemen, put that aside. I told you kwamba Mimi niko na mtu ambaye ananipatia information ya kile kitu ambacho kinafanyika State House. Anything ambacho kinafanyika State House, mimi nina mtu ambaye ananiletea ripoti kwenye meza yangu. Alright? Now, ladies and gentlemen, kuna vita ambayo ilianza last week, na hii vita nafikiri nilikuja kwenye platform hii kwa account hii na kwenye analysis ambayo tunafanya kila siku, na nikawaelezea kwamba sasa hivi kuna vita kubwa ambayo inafanyika na watu wako na issues na Kindiki. Alright, nikisema watu wako na issues na Kindiki namzungumzia nani? Obviously namzungumzia Rais William Ruto na wale watu ambao pia wanamsupport Rais William Ruto in one way or the other. Alright, ladies and gentlemen, on Saturday State House leaders met to discuss Kindiki's failure to contain Rigathi Gachagua in Mount Kenya region. Hii ni kitu ambacho tulizungumzia na tukasema kwamba baadhi ya wale watu ambao waliitwa pamoja wakaketi kwenye kile meeting ni the obvious, mnajua tu utakuwa ni Farouk Kibet, watakuwa ni wakina Murkomen, watakuwa ni wakina Sudi and the rest. Alright, now it's being said that the meeting started before Ruto got in the room and it was chaired by the obvious, and they were instructed to tell Kindiki that his game in containing Gachagua in Mount Kenya is below the belt. Alright, I think this is the very same thing yenye walikuwa wanazungumzia last week kwamba Rigathi Gachagua anaongea vitu vingi ambavyo zinashutumu serikali, lakini unluckily inaonekana kwamba mtu kama Kindiki hajawahi kumquestion, alright, na kufanya post ambazo obviously ukiona kiongozi wa opposition anafanya kitu, they always take it to their social media platforms and they talk about it. So ilikuwa inaonekana kwa wale watu ambao ni wandani wa William Ruto walikuwa wanashuku kwamba na Kindiki hawezi akamkosoa Rigathi Gachagua wakati anafanya kitu ambacho hakifai. Alright? We talked about that last week, lakini sasa it looks like the meeting that was happening in State House ili extend kiukubwa sana na kuna vitu vingine vingi ambavyo vilizungumziwa. Now that is what I'm telling you in details. Now Ruto is accusing Kindiki, saying instead of him going to Mount Kenya to stabilize the ground, yeye anazunguka Karen. Alright? Kitu kikubwa ambacho Kindiki anafanya ni kuzunguka Karen. That means anajaribu already sasa hivi as you speaking, tayari William Ruto anajaribu kusema kwamba Kindiki is incompetent, alright? Hicho ndo kitu ambacho kinaendelea. Though hichi ni kitu ambacho akija kuja kwa public domain, ama labda tuseme kwamba Rais William Ruto kusimama kusema hadharani, hapana. Hivi ni vitu ambavyo vinaendelea kule State House, alright? Now wanasema natumia magari just to go around. Okay, that is very normal. Now, William Ruto joined the meeting a little bit late after Kindiki had been lectured like a schoolboy because he didn't want to hear the likes of Farouk lecturing Kindiki, though it was his idea. Now, he came late in this meeting. When he came late in this meeting, what he was talking about, ama kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ni kwamba alichelewa ndo asione wakina Farouk Kibet, wakina Murkomen wakimlecture mtu ambaye anamsaidia kazi, kwa sababu yeye naye lazima afiche kidogo, afiche white kidogo, isionekane kama kuna kitu ambacho labda kitu ambacho ni idea yake, yeye ndo ametengeneza vitu kama hivyo. Now, ladies and gentlemen, Ruto has clearly lost faith in Kindiki, saying he can't deliver votes from Mount Kenya or contain Gachagua's growing grip on the region. Sijui kama tunaelewana. All right. Ruto approached two Murang'a leaders and one from Kirinyaga to form new political parties which he will probably fund. The scheme is to decide Mount Kenya, and the scheme actually is to divide Mount Kenya and weaken DCP by creating loyalty through smaller aligned parties. So now William Ruto what is doing right now ni kwamba anataka kuchukua party zingine ambayo imeelezwa hapa ni kwamba he is creating some other small parties zenye tayari anasema ni Murang'a and Kirinyaga ambazo zitakuwa zinasimamisha watu ambao will be doing the very same thing, will be vying for the very same seat. But now when this is happening, the rule that he's going to use and divide and rule. The moment hawa watu watakuwa wamesimama and is going to fund these people, at the end of the day hawa watu watagawanya kura ya Mount Kenya. So now that is his plan, because anakaa chini anafikiria ni kama whatever Kindiki is doing is not good enough. Alright? So he is trying a different way ya kuangalia kwamba Kindiki, as much as Kindiki is there, but there is somebody else mwenye anataka kugawa hizi kura na Rigathi, right? It has been reported that Natembeya might be Ruto's man, and the ongoing drama is to raise his profile above DAPK and Eugene Wamalwa. The plan is to position him as a Western Kenyan's man and a main negotiator, especially after Eugene signaled that he is openly to work with Gachagua. Now, William Ruto's biggest concern is the potential alliance between Raila and Gachagua. Ruto sees this as a major threat to his power and is reportedly taking steps to prevent their collaboration ahead of 2027. Now, we are at a point William Ruto is also suspecting that Raila Amolo Odinga might back up Rigathi Gachagua because of the kind of influence. Now, hii kitu, I think inamthreaten in a way, all right? So it's actually threatening. There is something that is actually threatening William Ruto that maybe come 2027 Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye anaweza kam back up Rigathi Gachagua. And if you listen carefully, I told you that as you're speaking right now, people are thinking that the Mount Kenya thing, the one that even Sifuna talked about. You remember when Raila was speaking and said, whatever Sifuna is talking about is whatever ODM is speaking, because yeye ndo Secretary General. So ukiangalia hizi vitu mbili and if you compare with whatever Alice Wahome, who is the CS of Lands, talked about, unaona hapo watu wameanza kugawanyika, hapa kumeanza kukuwa na pressure. Right now, Ruto planned to test Gachagua supporters in the coming days through intimidating Gachagua, aiming to assess if he is a threat and how Mount Kenya residents will respond. That is why as we speaking right now kuna threats ambazo Rigathi alisimama jana on press na akasema kwamba yeye wanataka kumkamata. Kindiki told Ruto that his biggest threat in Mount Kenya is Linturi, whose influence is growing fast, and the plan is to arrest Linturi as a way to silence him and stop his momentum. Now, this is what is going on right now, ladies and gentlemen, as we speaking now. Kuna vita ambayo inaendelea na hii vita imeonekana vizuri sana. Somebody like Kindiki tayari ameshindwa kumenyana na mtu kama Gachagua because of the kind of influence Gachagua ako nayo kule Mount Kenya. Now they wanatafuta plan B, na then plan B, if plan B ambayo wako nayo, what is ready on the table ni kutafuta watu wengine ambao watasimama kwenye hizo position to fight for the same thing ambao watakuwa funded na William Ruto, right? And then each and every time they see somebody trying to come up, kwa mfano tumuone kama Linturi ambaye sasa hivi influence yake inaanza kugrow, inaanza kukua kubwa, wanamshika, wanamkamata, wanampatia threat, wanampatia uoga, anashindwa kuendelea na kitu ambacho anakifanya. And that is what they have tried pia kumfanyia mtu kama Gachagua, and it's not working out for them. Ladies and gentlemen, thank you so much for being part of us on this analysis. I just want to say that bye-bye and see you on the next episode of the day.